Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu na msikilizaji. Mimi ndugu yako Bishop Livingstone Denis kutoka Dodoma, na wiki hii ni wiki ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na nataka nikusomee mistari michache ambayo ikupe hamasa kwa ajili ya sikukuu hii ya Christmas. Mstari katika kitabu cha Mathayo sura ya ile ya pili mstari wa 16 mpaka wa 23 unasema, ndipo Herode alipoona kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia lile neno la nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika kutoka Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kuokoa kwako. Mstari wa 19, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Kaondoka akamchukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, maana kisha kuonywa katika ndoto, kasafiri pande za Galilaya, kaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili itimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji, hizi ni habari nzuri mno za ajabu za Mungu, na hizi ni habari ambazo zilileta furaha kubwa kwa wanadamu. Na ukisoma maandiko mengine yanasema iwe furaha kwa watu watakaoridhia au watu ambao watapata ufunuo wa kujua kuzaliwa kwa Yesu. Dunia yote ilijaa furaha, mbingu zilijaa furaha, enzi ilijaa furaha, na hata kule mbinguni ukisoma maandiko mengine yanasema majeshi ya malaika walifurahi sana katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo Mwokozi. Lakini katika mistari hii inaonyesha namna ambavyo Herode pamoja na baadhi ya watu wengine walikasirika sana kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Walihuzunishwa na walitafuta kila namna ya kwamba wanahakikisha kwamba huyu Yesu Kristo amekufa au amemuua au kusudi lililokusudiwa halikutimia. Nataka nikwambie ndugu yangu mtazamaji wangu, na ya kwamba Yesu Kristo wakati anazaliwa, Biblia inasema ataitwa jina lake Emmanuel. Jina lake Emmanuel. Emmanuel maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Emmanuel maana yake Mungu pamoja na watu. Maana yake ni kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Mungu ameshuka kukaa karibu na watu, kutembea na watu, kuishi na watu. Na unaposherehekea Krismasi, unasherehekea ule ushindi mkubwa wa kwamba Mungu aliyekuwa mbali zaidi na wanadamu sasa amekuwa karibu na wewe, na sasa anatembea na wewe, na sasa anaweza kuishi na wewe, na sasa anaweza kufanya mambo makubwa katikati ya maisha yako kwa sababu yuko karibu na wewe. Lakini hii ilimtisha sana Herode, na ufahamu ya kwamba Herode alisimama kwa niaba ya Shetani, kwamba Shetani alikasirika kwa sababu Mungu ameshuka duniani. Yako maandiko mengine yanasema wazi kwamba huyo ataitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Maana yake Mungu ameshuka duniani kwa mfalme. Herode alikuwa mfalme katika ile nchi, na akajua kwamba anakuja mfalme mwingine kutawala badala yake. Kwa hiyo akatafuta kumwangamiza, akatafuta kumwangamiza.
Kwa sababu alikuwa anaona kwamba anakuja mfalme mwingine kutawala. Ni kweli kwamba Herode hakujua kama mwanadamu kwamba ufalme wa Mungu wa Yesu Kristo haukuwa ufalme wa kibinadamu, ulikuwa ufalme katika ulimwengu wa roho. Ulikuwa ufalme katika ulimwengu wa roho. Na Bwana Yesu alikuwa anakuja kumiliki sasa maeneo ambayo shetani alikuwa anamiliki, lakini Yesu alikuja sasa kutawala na kumiliki katikati ya watu. Shetani aliwamiliki watu, lakini sasa Yesu amekuja kuwamiliki watu badala ya shetani. Kwa hiyo shetani amekasirika, na ndio maana Herode hapa ametafuta kuwaua ili kuharibu kusudi la Mungu, kuharibu mpango wa Mungu, kuharibu lengo la Mungu. Lakini nakwambia ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ya kwamba shetani hataweza kuharibu mpango wa Mungu juu ya maisha yako, ikiwa utatambua tu kwamba Yesu Kristo amekuja kwa ajili yako. Unaposherehekea Krismasi katika mwaka huu, usisherehekee kimwili tu. Jua Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ameshuka duniani ili afanyike Bwana wa maisha yako, akuokoe kutoka katika mikono ya kina Herode na wale ambao walikuwa wamekusudia kukutawala na kukumiliki. Yeye Kristo awe mtawala juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana ikiwa utafuata haya aliyosema, na Krismasi yako itakuwa nzuri sana. Mungu akubariki. Bye bye.